Omar, nataka kujaliza kitu kimoja. Umewataja wale vijana, simameni tafadhalini, simameni. Sasa kuna itikadi moja shoti niieleze, Omar amenikumbusha. Wale wametoka usubuhi kazini na wangekuja hapa na wakafanya zoezi. Sasa kuna itikadi moja ambapo usikubali kununuliwa kwa itikadi hiyo. Unaambiwa wewe, unaona huu mzigo au hii kazi ikiwa utakaoifanya wewe, basi tumia kitu fulani hichi, utaona utauweza hii kazi, utaiweza. Wale hawakula kitu wale, na sasa hivi wangefanya mazoezi. Ni vile ambavyo wafikiria wewe ndivyo vitakavyokuwa.
Takbir.
Kwa hivyo
Allahu Akbar.
vaambiwa, unaona hizi ukienda ukizitia, ukivuta bangi, basi wewe mpaka usiku utafanya kazi. Nguvu hiyo zitatoka wapi hizo? Na nguvu ambazo uko nazo ni zile zile ambazo wewe Mungu amekupa. Sasa ile ni kuwa vatia vitu toxic ndani ya mwili wako wewe, wewe huwezi kudumu. Na vijana mimi ambao niko nao Chuda kule, pole sana Omari, nimekukatiliza, wamenipa moyo sana vile vijana wale, huyo hao vijana ambao wanatumia hivyo vitu, leo ukimwona vata kuinua mzigo, alikuwa tonge la mtu, hata kumguu wake huinui leo, kwa sababu atumia vitu, itikadi yake vitu vile ndio vinamfanya yeye akaifanya ile kazi.
Naam, endelea.
Haikuumbwa mwili ule bangi, badili ya kula vitu protein, badili ya kula vitamin ndio upate nguvu, ule kitu kama kile we ugeuke, haiwezekani kabisa. Kwa hivyo iondosheni itikadi ile. Wale ni mfano tayari, mfano mzuri sana kwa wale vijana watano. Takbir!
Allahu Akbar.
Kwa hivyo onesheni mfano uno na msichoke, utaona dunia itakuwa na wewe saa yote. Endelea Omar.
Okay, time ni nyingi lakini nasema asoshukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunashukuru maustadhi wamekuja, alhamdulillah tumepata ulinganizi. Tunashukuru pia kuna watu ambao vifaa viko njiani vinakuja, hatuachi kuwataja. Rashid wa kwanza na Jim ambaye yuko UK, alhamdulillah
Mashaallah. Mashaallah. Takbir! Mashaallah.
kuna vifaa vinakuja.
Mashaallah, mashaallah.
Kuna ndugu yetu anaishi Kuze tu hapa aitwa Al-Amin, watu katika watu wamejua Al-Amin wa Malo wa Kuze.
Mashaallah.
Alhamdulillah imekuwa big support kwetu, alitufanyia bidii akatuletea first aid kit pale na hajachoka na sisi.
Mashaallah.
Anasema kila mwezi atapanga japo siku mbili siku tatu awe aje kututembelea.
Takbir.
Kwa hivyo ikiwa hatuwezi kuwashukuru hao waliotufanyia sisi hivi vitu, tumshukuru nani? Hakuna. Kwa hiyo sisi lazima tuwashukuru ili wasitukimbie.
Man la
Lakini na hawa pia wanaotusaidia sisi. Mi hapa ninajaribu kukaa nikahesabu napata watu kama 80. Hii 80 ndogo, Old Town ni kubwa. 80 ndogo sana. Kwa hivyo tunataka tuje wingi zaidi ya hao.
Takbir.
Hapa nimesema alio kutoka Majengo, bado naona idadi yako ya kutoka watu kutoka Majengo hapa ni kidogo. Nataka niletee watu waje. Tumesema hata kama ni mvutaji unga au bangi aletwe hapa.
Takbir.
Hatuwezi kumpata msikitini mtu kama yule, lakini tutampata hapa, tutalingana naye, tutasema naye, ni ndugu zetu.
Hapa hapa.
Yule anayetumia akatoka Nyute vibarazani ni ndugu zetu. Tusiposema nao sisi, kwa kila saa sisi ni watu wa kulaumu, kulaumu, kulaumu. Hii kazi anafanya Ustadh Muhammad sio ndogo. Manake huu hajakaa kwenye mimbar peke yake. Amekuja mpaka field kwenye ground hapa. Si, mara ya kwanza hii, mara ya pili sasa. Sio, mara ya pili anakuja kwenye ground hapa. Kwa hivyo hii kazi anayoifanya sio ndogo. Lakini kitu ambacho mimi nasikitika ni kimoja tu. Kazi anayofanya, lakini mpaka leo maskini wa rekodi na simu tu. Hata ka kamera, vifaa vya kisawasawa, asonge mbele.
kweli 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 kabisa.
Sio ustadhi wa kutembea. Mapasta tembea na magari jamani. Maustadhi wetu wana miguu tu, maskini mtu atakwenda Chuda ntuktuku, pesa, maisha magumu. Wao pia watakawazingatiwe, waangaliwe, wawe kama watu. Sio shekha akionekana gari aonekana mwizi, a. Lakini sisi pia tunataka mashekhe wetu wang'are. Sio mambo kuja kurekodi na simu, standi haina, Abedi anchoka kushika ninio. Kwa hivyo pia wao wazingatiwe, waangaliwe, tusema kweli bwana. Na hii pia iwe online bwana, iwekwe ini, izungumzwe.
Sio watu wana sponsor mipira peke yake, boxing peke yake, hawa hawaangaliwi. Ndio muhimu zile, lakini hawa pia kama si hawa watu wasingewajua hawa. Pia ni miongoni mwa mchango wao mkubwa huo. Kwa hivyo wao pia waangaliwe. Kwa hivyo na sisi ambao tuangaliwa, watu wote macho yao ni nyinyi hapa. Hii idadi isipungue. Kesho Ustadh Babu Ali akija hapa watu wamepanda mpaka kule juu, hatuna nafasi ya kukaa.
Inshallah, inshallah.
Tusipungue. Na siku za maskuli tutapanga timetable ya watoto wa skuli. Ikiwa skuli zimefunguliwa, hatutoruhusu mtoto kama haendi tuition, haendi madrasa, hapa hatutokuruhusu. Lakini siku ambazo wajua kwamba tuko free, basi tutakwambia tukuhitaji hapa, tukutaki kuona maskani. Mimi wallahi sina mengi ya kusema, lakini furaha yangu haijua Allah mwenyewe.
Afwan, kwa kidogo tutamuomba ndugu yetu kidogo naye atupe message.
Bismillah. Na nyinyi you have anything tusongeni please.
Na mtoto ana message inshallah.
Nani?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahi leo nimefurahi sana ndugu zangu kuja leo hapa kuja kutupa maneno maili matatu. Wallahi nimefurahi sana, na ikiwa itakuwa kila baada ya Ijumaa ama siku yoyote tuwe tutakuja tukumbushane mazuri kama yale yaliyokumbushwa, wallahi tutafurahi sana, manake wajua ni watoto wetu hawa, watakapo kuja hapa fikra nyingine nyingine hubadilika. Sasa ikiwa watakuwa wapata mawaidha namna hii, mashallah, watakuwa mabongo yao yafunguka kwa fikra za kidini.
Takbir.
Allahu Akbar. Nimefurahi sana Sheikh Babu Ali kuja kutupa maneno mazuri sana, nafurahi sana na tukutaka kila muda ambao utakuwa una time ya kuja utupe maneno mazuri, angalau watoto waingie katika mada nzuri sana.
Jazakallah khair, jazakallah khair.
Tumefurahi sana. Mimi sina mengi yangu mimi sana huzungumza kuhusu habari ya watoto wawatui sana wazazi wao nyumbani. Ukishatii wazazi wako nyumbani, basi inshallah na hapa pia ukitutui sisi, sio tutui sisi tu, wazazi nyumbani muwe mwapigana kelele. Sina mengi yangu, nilikuwa ni hayo tu. Asante ustadh.
Haya babu, tumalizie inshallah.
Dua.
Kwa dua.
Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Mungu waongoe vijana wetu hawa, waoneshe ndiye ya Rabbi, wabariki katika kila wanalolifanya ya Rabbi, waongoze ndani ya fikra zao, waongoze ndani ya mili yao ya Rabbi, wajalie wawe muttaqina, waondoshe kila fitina za dunia insha Allah birahmatika ya arhamar rahimin. Na viongozi wetu, na tukua nafasi hino, singekuwa hapa mimi kama si wao kuwakusanya nyinyi mpaka mimi nikaweza kufika, nikianzia Omar the Kids, nikianzia na nini, nikimalizikia na Muhammad Saleh Ibrahim, Muhiddin Sheikh. Mungu awabariki wallahi, Mungu awafa na yenu yote matanzi, kila mtu mwenye lake Mungu amuondoshee. Mumewageuza vijana wetu, alhamdulillah, neema kubwa kabisa. Leo ni fakhri kwa mji wetu wa Old Town. Asanteni, Mungu awabariki na kuonana baadaye inshallah.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Takbir!
Allah. Alhamdulillah, tumepata sauti kutoka kwa babu wale na kutoka kwa walimu zetu. Sasa ilikuwa tuwaomba inshallah sauti kutoka kwa vijana wetu. Tutamuita Imran Master, uje utupe kidogo inshallah, uzungumze na vijana wenzako.
Furahi, jambo la kwanza nafurahi Allah kwa kutukutanisha sisi sote kwa siku kama hii, kwa kuweza kutupa uhai. Jambo la pili, nimefurahi kwa kutembelewa na maustadhi wetu hao wote hapo unaona, Ustadh Babu Ali, Ustadh Muhammad, wote ni maustadhi wangu ambao wamenisomesha madrasa. Alafu nataka kuambia vijana, yani hapa vijana alhamdulillah wametoka mitaa yote, na sports ndio imetukutanisha sote sisi vijana wa Kiislamu. Vijana Coast huko tunajulikana sisi kama yani tumelala sana, lakini sasa hivi tukija mazoezi hivi tutakuwa strong na akili zetu pia yani zitakuwa zifikiri mambo mabaya. Alafu vijana yani kama umekuja leo mwambie mwenzako aje, yoyote yani, hatuchagui hatubagui.
Yoyote, yani ndo akija hapa utapata maneno mazuri, utapata kutrenishwa vizuri, na inshallah Mungu atatulinda sote.
Amin ya Rabbi, amin.
Jambo la mwisho, tusisahau swala jamani. Swala ndo kitu cha kwanza, yani tusisahau. Ukija hapa tumeambia vijana wote, yani kabla hujakuja unafaa uswali swala yako alasiri, na ukitoka hapa unaswali. Mtu kama aswali hapa sisi hatuhusiani naye.
Takbir.
Allahu Akbar.